Msodakta mtazamaji, karibu kwenye Shajara ya Citizen ya Sema na Citizen siku hii ya leo. Mtazamaji, kama alivyokuarifu hapo awali, ndani ya studio leo nitakuwa na wageni kadha, lakini kwa hivi sasa ni bora nianze na Duncan Ratemo. Anasema kwamba anajulikana sana kama Jiraf Kenya. Karibu sana.
Yeah, asante.
Mbona Jiraf Kenya?
Jiraf Kenya ni jina ya usanii. Alafu Duncan Ratemo ndio real name. Yeah.
Jiraf Kenya, unaimba nyimbo ya aina gani?
Gospel, urban gospel. Yeah.
Na kwa mtazamaji asiyekufahamu kwa hivi sasa, tungependa kufungua shajara yako, shajara ya maisha yako. Inadaiwa kwamba umepitia masaibu chungu nzima tangu ukiwa mtoto. Labda ungependa kutueleza ni kitu gani ambacho umeweza kukipitia ili mtazamaji apate kukifahamu, na pia vile vile mtazamaji una fursa ya kuweza kuchangia. Natumai kwamba mwelekezi wangu ataweka nambari ya simu pia utaweza kupiga ili uweze kuzungumza na Jiraf Kenya ambaye ni Duncan Ratemo ndani ya studio. Karibu.
Yeah, asante. Yeah, so Duncan mimi naitwa.
Na sauti.
Yeah. Najulikana kama kwa majina yangu kamili ni Duncan Ratemo, vile umesema. Nimezaliwa Kakamega, kijiji fulani inaitwa Ileho. Ya, nimelelewa huko, but nimelelewa kwa town tofauti tofauti. Nimelelewa kwa town tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, watu wa kusaidia saidia, sababu tulipoteza wazazi wangu wote wawili nikiwa umri wa miaka 8 9 hapo, yeah. Nilipoteza wazazi wote wawili, so kwa hiyo harakati venye wazazi waliondoka tukabaki, so maisha ilikuwa ngumu kidogo. Wale watu wa familia wenye walibaki wakanitenga.
Sasa kabla tuende huko, tueleze maisha yako na wazazi wako, ilikuwaje mpaka ukaona kwamba mmoja amejitoa uhai, mwingine amejitoa uhai, ilikuwaje?
Yeah. Yeah. Maisha ilikuwa vizuri tu until mother akakuwa mgonjwa.
Alikuwa anaumwa na nini?
Alipata ugonjwa wa mguu. Wakati kuna shida ilitokea, mguu yake ikafura ghafla, akapelekwa hospitali. Kwa hiyo alikaa hospitali kwa muda sana, kwa zaidi ya mwaka moja akiwa hospitali. So hiyo time tulikuwa tumebaki nyumbani peke yetu na kulikuwa na mtoto mdogo. Mother akienda hospitali kulikuwa na mtoto mdogo wa miezi 2. So si tulibaki nyumbani tukiwa wadogo hivyo, tukakaa hivyo. Mother akakaa hospitali kwa huo muda wote until akaruhusiwa kutoka hospitali akarudi nyumbani baada ya muda mrefu.
Mkiwa watoto wangapi ndani ya nyumba?
Tulikuwa watoto watano,
Na mdogo kabisa alikuwa na umri wa miaka mingapi?
miaka 2. Yeah. Miezi 2, si miaka 2, miezi 2. Ule mwenye alikuwa bado ananyonya, mama akienda hospitali alikuwa bado ananyonya. Yeah. Kwa hiyo
Sasa wewe ndio ulikuwa ukimtunza ule mtoto wa miezi miwili?
yani mimi nilikuwa namtunza na pia kuna ndugu yangu mwingine. So tulikuwa tunasaidiana kumtunza. Majirani pia walikuwa wanasaidia, sababu najua yule mtoto mdogo bado alikuwa anahitaji malezi ya mama, na sisi tulikuwa vijana, wasichana walikuwa wadogo. Kwa hiyo kulikuwa na jirani ambaye alikuwa mama alikuwa anasaidia kulea. Baba akienda kutembelea mama hospitali anabaki na jirani pia sisi hivyo, sababu jirani saa zingine pia ako na majukumu yake, anasaidia penye anaweza, alafu hiyo ingine tunaachiwa sisi. Yeah. So ilikuwa hivyo, tuling'ang'ana hivyo hivyo mpaka
Mlisaidiana na baba pia, baba mzazi?
yeah, lakini si sana, sababu baba alikuwa busy sana, kila mara anahitajika hospitali, arudi nyumbani atafute hela za kwenda kupeleka hospitalini kutibu mama, akuje hivyo, hiyo mashughuli. Kwa hiyo hakuwa na muda sana wa kukaa na sisi. Na huo muda kidogo yenye alikuwa nayo pia alikuwa na mambo yake mengine, unaona. Sasa hatukuwa na huo muda sana wa kukaa na baba. Tulikuwa tunakaa peke yetu na majirani sana sana.
Hapo mlikuwa mnaenda shule ama bado?
Tulikuwa tunaenda shule. Yeah. So wakati tunaenda shule, jirani ndiye anabaki na mdodo mdogo, ule mdogo mwenye bado hawakuwa anaenda shule, walikuwa wadogo wawili wenye walikuwa wamefuatana. So tukitoka shule ndio tunakuja kusaidia, sasa tunachukulia hapo. Endeleza. Yeah. So hivyo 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 mpaka venye mama alitoka hospitali akarudi.
Baada ya muda gani?
Baada ya mwaka moja. Yeah. Mwaka moja mama akiwa hospitali hatujamuona. Amelazwa tu hospitali, tunasikiaga tu haturuhusiwi kuenda. Sababu ndio alikuwa amesema hata yule mtoto mdogo mwenye alikuwa ananyonya hakuwa anaruhusiwa kuenda, sababu kutoka nyumbani kwetu kijijini hadi hospitali ni mbali kidogo, so hatunge manage kuenda kutembelea mama na kurudi. Kwa hiyo hiyo muda yote hatukuwahi enda kuona mama. Yeah.
Na mlikuwa mkiambiwa mama anaendelea vipi?
Ya, tulikuwa tunaambiwa, baba alikuwa anakuja anatuambia mama yenu anaendelea hivi, sometimes hali ni mbaya. Unaona, so tulikuwa tunaingia na hiyo wasiwasi. Mama atarudi kweli? Sababu saa zingine tunaambiwa mama amekuwa mgonjwa sana. Saa zingine tunaambiwa ako vizuri kidogo. Unaona? So hiyo ndio ilikuwa hali tulikuwa tunakaa tukishtuka shtuka, leo tunaambiwa ako vizuri, kesho tutakuja tuambiwe hali imekuwa mbaya. Hivyo.
Na mna siku ile mama labda alipona baada ya mwaka mmoja, ilikuwaje ndani ya nyumba?
Baada ya mama kupona akakuja, tulikuwa tumefurahi sisi kama watoto upande wetu tulikuwa tumefurahi tumeona mama, sababu tumekaa muda mrefu bila kuona mama. So tulikuwa tumefurahia, yule mtoto mdogo pia tumefurahi tumeona mama yetu kwa muda, yani hatujaona mama. So
Mama alipata mtoto sasa anatembea
ya alipata ule mtoto lakini hakuwa ameanza kutembea, unajua sababu aliachishwa kunyonya kama bado mdogo, so hakuwa strong.
week kidogo.
Yeah, alikuwa weak. So alikuwa anajaribu kutembea lakini hakuwa ameanza. Yeah. So mama alikuja, obvious tulikuwa tumefurahia. Lakini baada ya mwezi mmoja, baada ya mama kukuja ndani ya mwezi mmoja kidogo mambo ikaanza kubadilika. Yeah. Tukaona ndio sisi upande wetu tumefurahia, lakini mama upande wake tunaona hayuko sawa. Tunaona ni kama kuna ugomvi nyumbani kila mara, ugomvi na baba. Sasa hapo mimi ndio nilikuwa mkubwa. So nilikuwa najua, nilikuwa naona kitu inaendelea. Yeah.
Na wakigombana walikuwa wanagombania nini haswa?
Walikuwa wanagombana sababu baba, sababu hiyo wakati mimi nilikuwa mkubwa nilikuwa naelewa kitu inaendelea. Baba amepata mpango wa kando. Yaani amepata mwanamke mwingine. Kwa hiyo sasa kulikuwa na hiyo malumbano. Mama anajaribu kutetea ndoa yake, baba naye ndio huyo mkali, unajua hataki kuambiwa. Unaona, so kuna kuwa na hiyo ugomvi mpaka kuna kuwa na kupigana. Afu unaona ugomvi kama hiyo ikiweko, watoto sisi kawaida ndio tulikuwa tuna kidogo hatufurahii, sababu hatukuwa tunafurahia tukiona, tulikuwa tunataka tuone ile furaha, tufurahie mama yetu amekuja, lakini sasa amekuja then kumekuwa sasa na panda shuka tena nini na nini. Yeah. So hivyo ndio ilikuwa hiyo maugomvi, ugomvi, ugomvi kila mara kila mara, mpaka ikafikia sasa pale mahali penye mama sasa ikawa imeshindikana. Baba saa zingine halali nyumbani, anatoka nyumbani anaenda analala nje, sababu yule mpango wa kando alikuwa tu karibu na kwetu hapo, kwa tu jirani.
Na ni mtu mlikuwa mnamjua?
Ni mtu tulikuwa tunamjua. Hata kabla mama aende hospitalini kulikuweko na ugomvi. Yeah. Kulikuweko na ugomvi, mama alikuwa amelalamika, hey, baba siku hizi amebadilika, anashinda huko sana nini nini, hizo mambo unaona. Lakini ni ugomvi ilikuwa inaendelea chini chini. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa mkubwa, saa zingine unajua kukiwa na ugomvi nyumbani wazazi wanapiga kelele, wanaongea, so kuna vitu zenye tunasikia. Na mimi nilikuwa nasikia, so nilikuwa nimejua chanzo cha hii ugomvi ni nini. Yeah.
Ikawa ni jirani.
Hao ni huyo jirani ndo chanzo cha ugomvi. Mpaka sasa hata venye mama alitoka hospitali akakuta kumbe hiyo sasa venye mama alienda hospitali ndio aliendeleza. Hiyo kitu iliendelea, ikaendelea mpaka imekuwa sasa kubwa. Mama akitoka hospitali akakuta imekuwa zaidi. So mpaka inaleta issue kwa nyumba. Hiyo kugombana, pigana. Unaona mama bado ni mgonjwa lakini baba bado kuna hiyo kupigana, unaona. So
Na shikilia hapo Jiraf Kenya, manake tunaarifiwa kwamba tunaenda mapumzikoni. Mtazamaji, siku zote huwa tunasema fahali wawili wanapopigana basi nyasi huumia. Manake Ratemo alikuwa mdogo, lakini hadi wa leo anakumbuka kile ambacho wazazi wake walikuwa wakizozania kiasi cha kwamba mmoja baada ya mwingine akaweza kujitoa uhai. Tutapata kufahamu ni kipi haswa kilichojiri baada ya muda usiokuwa mrefu. Nakumbuka vile vile una fursa ya kuweza kumpigia simu Ratemo au pia vile vile kuchangia kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen.